Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye YouTube channel ya Maajabu 18. Tumekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini tulikuwa na mambo mengi. Tulikuwa na ziara kama mlivyoona Burundi, lakini pia kulikuwa na mambo pia nje ya Maajabu 18, masuala ya kifamilia. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilitustopisha kidogo kutokuendelea na utaratibu wa kupeana maarifa. Lakini sisi pia kama binadamu tunaomba radhi na tunaamini kabisa mnatupenda na mlitaka tuendelee kutoa elimu, lakini kwa sababu hizo ambazo tumezisema ilikuwa ni ngumu kidogo kuweza kufanya kwa sababu kulikuwa na majukumu mengi ambayo pia tulikuwa tumepeana kwenye familia. Kwa hiyo tunaomba radhi, lakini pia tulikuwa na ofa ambayo pia ilitushughulisha kwa muda mrefu. Hiyo nayo ikawa ni njia nyingine ambapo lazima unapotaka kuendelea na darasa uhakikishe pia akili yako imesimamia kile ambacho unatarajia kukifikisha kwa wale ambao pia wanakihitaji. Kwa hiyo kwa hivyo vitu viwili tunaomba radhi sana, lakini tuendelee pia na utaratibu wetu kama ambavyo tuna kuwa tukitoa elimu hii. Leo tunazungumzia ndoa zenye furaha katika maisha ya ndoa. Tulizungumzia ndoa zenye mafanikio na leo tunakuja ndoa zenye furaha. Hivi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na mafanikio kwenye ndoa lakini usiwe na furaha. Kwa hiyo tunazungumzia ndoa zenye furaha. Na unaweza ukawa na furaha usiwe na maendeleo. Kwa hiyo hakikisha ujue kuchanganua vitu hivi, na hivi ndivyo ambavyo tunaelezea kuhusu elimu hii ya maarifa. Tunazungumzia ndoa yenye furaha ama ndoa zenye furaha. Hapa tunazungumzia herufi D, M na T. Hizi herufi D, M na T zikishirikiana aidha kwenye ushirika ama kwenye ndoa na herufi hizi ambazo ni irabu kwa maana ya A, E, I, O na U. Ndoa hizi ama ushirika huu unakuwa ni wenye furaha. Unakuwa ni wenye furaha sana katika ndoa hizo ama katika ushirika huo. Kwa hiyo kwa kifupi tumejaribu kuanzia hapo, lakini tutajaribu kuchambua na majina mengine tofauti tofauti kwa kuyaangalia kwa kina zaidi. Kwa leo tuishie hapo. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.